Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Oktoba 19, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tunaanza kwa kuiangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo hii wiki tupo raundi ya 7 ya VPL na wekundu wa Msimbazi Simba Sports mnyama tayari ameshawasili mkoani Mbeya akielekea Sumbawanga kwa ajili ya mechi ya Oktoba 22 dhidi ya maafande wa magereza wa Tanzania Prisons. Simba imewasili hii leo Mbeya na kufanya mazoezi mepesi, ambapo muda si mrefu wataelekea Sumbawanga mkoani Rukwa kwa ajili ya mechi hiyo ambayo itapigwa katika uwanja wa Nelson Mandela.
Unavyojua sisi ni mabingwa matatu mfululizo. Kwa timu yote tunapokuja kucheza nao sisi inakuwa imejizatiti kwamba wanakuja kucheza na mabingwa. Kwa hiyo mechi zetu kwa kila mechi inakuwa ngumu. Na sisi tumechukulia hivyo kwamba kila mechi kwetu fainali, lakini lengo ni kupata alama tatu kwa kila mchezo, tuhakikishe kwamba tunamaliza juu na kuweza kutetea ubingwa wetu. Hilo ndo lengo letu. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa mgumu na Tanzania Prison ni timu kubwa, timu kongwe katika vilabu vikongwe vya ligi hii. Tanzania Prison wamekuwa wakongwe, lakini pia wamekuwa wametupa ugumu sana Simba katika mchezo unakuja. Lakini sio hivyo tu, hata ukiangalia mechi za msimu huu toka ameanza, hata alizopoteza amepoteza kwa shida sana. Utaona anafungwa dakika 89, lakini zingine anapata suluhu. Kwa hiyo wana consistency nzuri ya kuweza kupata matokeo hasa kwenye uwanja wao mpya wa Amin, lakini hata nje walipotoka michezo kwao imekuwa mizuri, wakiweza kupata matokeo na wakipata suluhu. Lakini hata wakifungwa unaona kabisa kwamba kuna kitu walikuwa wanakitafuta, labda bahati haikuwa kwao, bahati ilikuwa kwa wao wenzio. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba timu itakuwa, mechi itakuwa ngumu, lakini pia tunajia kwa heshima, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata alama tatu. Kinachotupeleka huku si kingine zaidi ya alama tatu tu.
Kuelekea kwenye mechi hiyo, mashabiki wa Tanzania Prisons na mashabiki wa Simba wameanza tambo za mapema kabla mchezo wao ujao wa VPL unaotarajiwa kupigwa kwenye dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga, huku kila upande ukitamba kuibuka na ushindi kwenye mechi hiyo ambayo imepangwa kuchezwa Oktoba 22.
Simba ushindi ni uko pale pale kama kawaida. Ni mwendo wa 4-4. Simba ni mwendo wa 4-4 kama kawaida yetu. Kama tulivyozoea ni mwendo wa 4-4.
Tanzania Prison, yani natarajia Simba lazima ashinde. Kwa sababu hata ukiangalia kikosi cha Tanzania Prison, ukaangalia na kikosi cha Msimbazi, yani asilimia ndogo sana, hata ukimpa Tanzania Prison ni asilimia chache sana utakazompa.
Tunaye pale Benjamin Asukile, ule ukuta mzee, hakuna mtu wa kuchomoa.
Simba si haitutishi, si tunachapa.
Sisi tumeshaimaliza. Prison anatoka na ushindi tena zaidi ya goli moja.
Wape salamu Dar es Salaam hapa mwanzo mwisho. Kuna beki anaitwa Ismail Michael Uvuki, hata uwe nani hapa mbili mwanzo mwisho.
Chama tunamzuia Chama, haendi popote. Pia tunamzuia Kagere, haendi popote.
Wagosoka ya Coastal Union wameanza kurejea katika moto wao baada ya hii leo kuwavurumisha wanajeshi wa mpakani Biashara ya Mara mabao 3-0 katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa kamili na Madam Shedafa.
Dakika 90 za mtanange kati ya wenyeji Coastal Union na Biashara United umemalizika hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo Coastal Union wameibuka na ushindi wa bao 3-0. Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma, kila mmoja ikiwa na uchu wa kuona lango la mwenzake, na hatimaye Coastal Union kucheza kwa tahadhari kubwa zaidi na kuingiza nyavuni mabao mawili, la kwanza likifungwa na Hamadi Majimengi na la pili likifungwa na Raizin Hafidh. Kipindi cha pili Coastal Union wakaongeza mashambulizi na kuingiza nyavuni bao lingine la tatu kupitia kwa mchezaji wake Raizin Hafidh ambaye pia ndo mfungaji wa bao la pili. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, tukazungumza na wachezaji wa pande zote mbili.
Namshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi 3 na magoli 3. Kikubwa ni kujituma na kutumia nafasi ambazo tunazipata.
Haikuwa bahati, mpira ni mchezo makosa, tumeweza kufanya makosa, wenzetu tumeweza kuwatumia kupelekea ushindi. Vile vile nadhani mwalimu ameona makosa tuliyofanya, nadhani tena kufanyia kazi kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Mashabiki wa Coastal Union nao wakazungumzia ushindi wa timu yao.
Matokeo niliyopata leo kwa utamu wake huu uwanja Mkwakwani kama ukwaju wa Azam unapoula.
Timu imecheza vizuri, Muonekano wa kocha alichofundisha baada ya kupoteza ile mechi tukatoa draw na KMC. Leo kocha akasawazisha makosa, akapanga kikosi kizuri, tunashukuru Mungu tumeweza kushinda goli 3-0.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kwa mara ya kwanza akihudumu kama kocha mkuu wa Mtibwa Sugar baada ya kuachiwa kijiti na Zuberi Katwila aliyetimkia Ihefu, kocha Vincent Barnabas leo ameiongoza timu yake hiyo kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Namungo katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, huku akisema vijana wake wamejua nini Mtibwa inahitaji msimu huu. Kwa upande wa kocha Hitimana Thierry wa Namungo, anaamini timu yake inaendelea kujengeka na kipigo hicho cha Mtibwa ni sehemu ya darasa kwao.
Kweli hali ilikuwa ngumu, walicheza mpira au tunaweza matokeo unaona kama matokeo ambayo ya fauli inaweza kuwa kama ya penalty, huwezi ukayasema mingi sana, lakini tuko tunataka mechi itakuwa ngumu. Basi ndio hivyo, tukubali matokeo.
Namungo msimu huu imekuwa haina mfululizo ule ambao tuliona msimu uliopita. Nini hasa kinasababisha hali hii inakuwa endelevu? Mmeshinda nyumbani dhidi ya Kagera, mmecheza vizuri, hii leo mnakuja tena mnapoteza ugenini.
Ndio mechi ya nje haifanani na ya nyumbani. Tulikuwa tunajua mechi ya nje haifanani na nyumbani. Kwa hiyo nafikiri sisi tulikuwa na tatizo ni ile nilishazungumza kama tulikuwa na tatizo ya pre-season. Lakini kidogo tunaanza ingia. Naamini kama mechi mbili tatu za mbele zitakuwa iko vizuri. Kidogo ukiona gisi tulicheza hata hivi hizi mechi mbili zinakwisha mbili na ya tatu, kidogo naona kama timu inaanza kuwa. Naamini kama kuna kitu tutafanya mbele.
Mtibwa inahitaji nini kwenye msimu huu? Tumekuwa na misimu miwili ambayo tunasuasua, lakini tukasema hapana, tunazungumza nao kwamba wanatakiwa wajitoe, wajue malengo ya timu ni makubwa na Mtibwa ni timu kubwa. Kwa hiyo unapokuja kuwa unafungwa kiwepesi hivi kidogo inaumiza mpaka hata kwa viongozi.
Baada ya kupata bao la penalti la Salum Kihimbwa, mbinu ulibadilisha kabisa, ukapunguza watu mbele, ukawaacha kati na kurudi nyuma. Hii ilikuwa ina maana gani?
Tulikuwa tunahitaji kuzuia kwa sababu tumeshapata kitu, kwa hiyo bora ukilinde ulichonacho kuliko ukaendelea kushambulia afu baadaye ukasawazisha ukapata suluhu ambayo sisi leo tulikuwa tuhitaji. Ilikuwa itusaidie chochote tukipata draw leo.
Zuberi Katwila ameondoka, kijiti umeachiwa wewe. Tutegemee nini hasa kwa Mtibwa? Tuione Mtibwa mpya au ile yenye falsafa yake tulioizoea?
Kikubwa tu kwamba mimi muumini wa kucheza, nadhani unajua kwenye under 20 nilifanya nini, kwa hiyo nitapambana kadri niwezavyo kuifanya Mtibwa watu kila mtu ajue Mtibwa kuna timu ya aina gani kwa msimu huu.
Ya Polisi Tanzania imekubali sare ya bao 1-1 katika mchezo wake wa raundi ya 7 wa VPL dhidi ya Gwambina FC uliochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Matokeo hayo yanaifanya Polisi Tanzania kuendelea kusalia nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi wakiwa na alama 12, huku Gwambina FC ikiwa nafasi ya 9 wakiwa na alama zao 9.
Mechi ilikuwa ngumu kwa upande wetu, Gwambina walitulia zaidi, tulipata nafasi tumezipoteza, wachezaji wetu walikuwa hawako makini katika kucheza mpaka katika kuscore. Kwa hivyo matokeo haya sisi kwa kifupi tunashukuru, japo kwa ni nyumbani, lakini kwa time unataka point 3 zikikukimbia unaitafuta moja. Kwa hiyo japo tuko nyumbani tunaishukuru point moja.
Sisi mwendelezo wetu toka mechi ya kwanza mpaka sasa ni kwamba kuzidi kuongeza kiwango chetu cha kiuchezaji. Kwa hiyo naamini tutakapokwenda kucheza na Coast tutakuwa zaidi ya hapa tulipocheza leo.
Ilikuwa sio nia yetu kupata draw, ilikuwa nia ni kupata matokeo, lakini tunamshukuru Mungu kwa hiki alichotupatia. Pointi moja sio haba nayo, ingawa inatuumiza kwa sababu tuko nyumbani.
Kulingana na mazingira yalivyokuwa, tumejitahidi kupush kadri tulivyoweza, na hiki tulichokipata tunamshukuru Mungu, maana pointi moja ugenini kwa ligi kuu sio haba.
Hatimaye timu ya Mafande ya JKT Tanzania imevunja mwiko wa kupoteza na kutofunga goli kwenye michezo yake ya nyumbani baada ya kulazimisha sare dhidi ya Tanzania Prison, huku kocha wake Abdallah Mohamed Baresi akisema anaenda kushughulikia kasoro za washambuliaji wake. Baresi amesema kibarua chao ni kuhakikisha wanaenda kupata ushindi dhidi ya Mwadui, mchezo utakaopigwa ugenini, huku kocha wa Prison Salum Mayanga akisema wanarudi nyumbani kwenda kuwafunga Simba. Taarifa kamili na Allen Sliveri.
Mchezo uliojaa ushindani mkali kutokana na kila timu kuonekana imedhamiria kuchukua pointi tatu, na walikuwa Prison walioanza kufunga kabla ya JKT kusawazisha kwa penalti dakika za jioni.
Lengo letu si ni kupata point tatu, lakini Mungu katujalia tumepata moja, na vijana wamepambana sana kama unavyoona. Kipindi cha pili wamejitoa sana, nafasi moja walioipata ambayo tumeweza kupata hiyo penalty sio haba, tumeweza kuitumia. Leo tumepata nafasi chache, sio nafasi nyingi kama tulivyotarajia.
Kocha wa Wajerajera Mayanga anasema hasira zao za kukosa alama tatu ugenini watazihamishia kwa mabingwa watetezi Simba watakaocheza nao Alhamisi kwenye dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo ya draw, yatatupa nguvu na imani kubwa Simba katika uwanja wa Nelson Mandela katika mji wetu wa Sumbawanga hawezi kutoka salama. Lazima tupate matokeo ndio tufanikiwe, kwa sababu tuna pointi 6. Lazima tupate matokeo kwa Simba ili tupande juu, tupate pointi 3, tupate 9, na hamna timu nyingine ya kupata matokeo ya kupata pointi 3 zaidi ya Simba.
Ni raundi ya 7 ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, JKT Tanzania wakiwa katika uwanja wao huu wa nyumbani wanalazimishwa sare ya 1-1 na wanajerajera Tanzania Prisons baada ya kupoteza michezo kadhaa iliyopita. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Kumradhi, aliyezungumza kwa upande wa Prison ni Shaban Kazumba, kocha msaidizi, na Sisalu Mayanga, kocha mkuu. Mimi naitwa Ahmed Ali, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Bado tunaiangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo maandalizi ya kikosi cha Dodoma Jiji FC yamekamilika mjini Bukoba tayari kwa mchezo wao wa kesho katika uwanja wa Kaitaba, huku kamati ya utendaji ya chama cha mpira wa miguu Kagera kikifanya kikao kujadili namna ya kuiwezesha timu hiyo ya Kagera Sugar kupata matokeo mazuri msimu huu. Nicholas Makngaiza ana undani wa taarifa kamili.
Dodoma Jiji wametumia siku ya leo kufanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea mchezo kati yao na Kagera Sukari hapo kesho, ambapo mwalimu wa kikosi hicho Mbwana Makata anasisitiza kuwa Kagera ni timu nzuri, hivyo lazima na wao wajiandae vizuri.
Itakuwa mechi nzuri kwa sababu Kagera ni moja ya timu bora, ni matokeo tu yamekalia kando, lakini moja ya timu bora.
Akizungumza na Mshike Mshike hivi karibuni, mwalimu wa kikosi cha Kagera Mecky Maxime aliwaomba mashabiki na wapenzi wa timu yake kwa uvumilivu, akionyesha kikosi hicho kutofanya vizuri, ambapo leo kamati ya utendaji ya chama cha mpira wa miguu Kagera imetumia kikao chake pamoja na mambo mengine kujadili namna ya kuiwezesha Kagera kufikia nafasi ya juu kwenye msimamo wa ligi.
Kuanzia sasa hivi kamati ya utendaji itakuwa karibu kufanya kazi bega kwa bega na uongozi wa Kagera Sugar, lakini pia mwenyekiti na katibu na mjumbe mmoja watafanya safari ya kwenda kuonana na uongozi wa kiwanda.
Wakati huo huo, kamati imejadili kuanza kwa ligi ya mkoa Novemba 22 mwaka huu kwa vituo vya Bukoba na Karagwe.
Vilabu vyote vitakavyoshiriki katika ligi hiyo vitatakiwa kulipa ada ya shilingi 150,000 kila klabu. Lakini pia vilabu vitakavyoshiriki ni vilabu vyote ambavyo vilishiriki ligi ya msimu uliopita pamoja na vilabu ambavyo vimecheza ligi za daraja la tatu ngazi ya wilaya kwa msimu huu.
Nicholaus Makngaiza, Mshike Mshike, Bukoba.
Bana, vinara wa ligi kuu Azam FC tayari wamewasili salama jijini Mbeya kuwakabili wenyeji wao Ihefu FC kutoka wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya katika mchezo utakaochezwa kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine majira ya saa 8 mchana. Jioni ya leo Azam wamefanya mazoezi yao ya mwisho kwenye uwanja wa Sokoine yakiwa ni maandalizi kabla ya mchezo huo. Nahodha wa kikosi hicho Aggrey Morris na kocha msaidizi wa timu hiyo Vivia Bahati wameeleza kuwa wako tayari kuwakabili wenyeji wao na wanachohitaji ni ushindi tu.
Ngumu kama kesho. Naheshimu Ihefu, najua wamepata matokeo mabaya, kwa hiyo kesho atakuja kama underdog. Tunachotakiwa tu sisi tuongeze makini kuhakikisha tunashinda mchezo wetu.
Viongozi wanajaribu kutupa mazuri, kuturisha safari zetu. Hali ya timu kufika Mbeya ni kwamba naweza kusema tuko vizuri 100%. Kila mtu yuko tayari kutafuta pointi za mechi ya 7 ili tuendeleze mwendelezo wetu wa ligi tukiwa tunasimama juu kwenye ligi. Tatizo sio ushindi mwembamba, tatizo si shida yetu ni pointi 3.
Tukipata goli moja kwa zero nakuwa ni tunashukuru, tunapata pointi tatu muhimu kwetu sisi. Msimu huu tunahitaji ni pointi tatu. Hatuhitaji magoli, magoli yakiwa mengi itakuwa bora zaidi. Ila lazima kwetu sisi ni pointi tatu, tukizipata tunashukuru Mungu hicho kitu.
Kocha mkuu wa klabu ya Ihefu FC ya mkoani Mbeya, Zuberi Katwila, ameomba mashabiki wa klabu hiyo kumpa muda ili aunganishe kikosi hicho ambacho kimekuwa na mwenendo wa kusuasua.
Katwila amekabidhiwa jukumu la kuiwezesha Ihefu FC kufanya vizuri kwenye michezo yake ya ligi kuu bara. Hii ni baada ya kuvunja mkataba wake na waajiri wa zamani Mtibwa Sugar aliyowatumikia kwa zaidi ya miaka 20 tangu akiwa mchezaji na kisha kuwa kocha.
Nimeingia jana tu, kwa hiyo mapungufu huwezi kuiona kwa jana tu. Kwa hiyo mimi nimefanya session moja, leo tunapumzika, kesho tunacheza mechi. Kwa hiyo mapungufu huwezi kuyaona katika siku moja tu ya mazoezi.
Akiwa na siku chache kibaruani, Katwila anakutana na mtihani mwingine wa kuwakabili Azam FC. Hata hivyo, anaeleza kuwa mwamuzi wa yote hayo ni dakika 90, kikubwa akiwataka wachezaji wake kujiamini zaidi.
Azam kweli ni timu bora na ukilinganisha na Ihefu. Kwa hiyo kikubwa utakachowaambia wachezaji lazima kwanza wajiamini na kusahau yale matokeo mengine ambayo kuwa yamewatokea, basi waingie na akili mpya, kwa maana ukimheshimu mpinzani wako basi nawe hutofanya makosa mengi ambayo kwa anaweza kukugharimu.
Emmanuel Malele ni nahodha msaidizi wa Ihefu ambaye anaeleza kuridhishwa na ujio wa kocha Katwila na wanaimani atawavusha kutoka walipo kwa sasa.
Sisi tutakachomsaidia ni yeye kumpatia ushirikiano ili tufikishe gurudumu linapotakiwa kufika.
Mchezo huu unatajwa kuwa muhimu kwa Ihefu FC ambao wanahitaji ushindi kwa namna yoyote ile, lakini kwa upande mwingine Azam nao wanahitaji kuendeleza rekodi ya kutopoteza mchezo hata mmoja baada ya kushinda michezo yote 6 iliyopita na kujinyakulia alama 18 kibindoni. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mashindano ya Ligi ya Taifa ya mpira wa kikapu yameingia katika siku ya pili hii leo kwenye viwanja vya Don Bosco Upanga jijini Dar es Salaam, ambapo watoto wa mjini Pazi wamepoteza kwa vijana. Mchezo kati ya Pazi na vijana ulikuwa watatu kuchezwa hii leo, ambapo Pazi wamefungwa kwa pointi 82 kwa 63. Katika michezo mingine iliyochezwa Jumatatu hii, kwa upande wa wanawake, JKT Stars iliifunga Jeshi Stars kwa pointi 82 kwa 41, huku kwa wanaume Rukwa Stars ikipoteza kwa ABC kwa pointi 58 kwa 50. Kesho mwendelezo wa ligi hiyo, Oilers wanacheza dhidi ya Kurasini Hits, ABC itavana na Savio, huku Don Bosco Panthers ikipambana na Pazi.
Shukuru kwamba leo ni siku ya pili ya mashindano yetu ya NBL au National Basketball League, ambapo yanashirikisha timu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, Dar es Salaam ikiwa na mikoa mingi. Shindano limeanza jana kwa mechi 5 na leo tumeendelea kama ratiba yetu ambavyo inaeleza. Kwa ujumla wake ni kwamba mashindano yanaendelea vizuri, ya mwamko huko juu. Saizi tuna timu za mikoani pia.
Tamati ya Mshike Mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.